Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari ambayo inahusiana na kifo cha kijana ambaye ni mfanyabiashara ambaye anaishi Mlandizi jijini Dar es Salaam, na kifo cha huyu kijana kimetokana na madeni ambayo mkewe alienda kukopa katika kampuni inayofahamika kwa jina la Oya. Baada ya mkewe kwenda kukopa, hakuwa amemtaarifu mumewe mwanzoni, lakini baadaye huyu mwanamke hakuwepo nyumbani na hii kampuni ilienda nyumbani kwa huyu mwanaume kwa ajili ya kwenda kuchukua marejesho, ambapo huyu jamaa yeye akasema kwamba hawezi akatoa akaeleza chochote wala kurejesha chochote kutokana na kwamba mke wake hakuwepo nyumbani kwa muda huo. Sasa vijana ambao wanafanya kazi katika hii kampuni wakaleta utata na kutaka kuchukua mali yoyote ambayo iko pale nyumbani kwa huyu kijana kwa ajili iwe kama dhamana kutokana na deni ambalo wanamdai mkewe. Sasa kijana hakuonyesha huo ushirikiano na ikapelekea kukatokea mvutano hapa na pale, na inasemekana kwamba alipigwa na kitu kizito kichwani akapoteza fahamu na baadaye kufariki. Sasa hii imekuwa ni moja kati ya tukio ambalo limegusa hisia za watu wengi na watu wengi sana wanafuatilia kuhusiana na hii issue kutokana na kwamba mkewe inasemekana kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anakopa katika hii kampuni kwa muda kidogo, na kuna baadhi ya vitu alikuwa anarejesha, lakini kuna baadhi ya vitu vingine ambapo alikopa mkopo kwa ajili ya kwenda kununua simu kubwa, yani smartphone, na hapo ndipo alipitiliza kwenye suala la marejesho na ikapelekea kampuni hii kupita nyumbani kwake kwa ajili ya lengo la kuchukua marejesho au kuchukua mali yoyote kama dhamana kwa ajili ya marejesho ya mkopo ambao mkewe alikuwa amechukua. Sasa kwa bahati mbaya ndo siku hiyo hawakumkuta mkewe, wakamkuta mumewe akiwa dukani, kwa sababu ni wafanyabiashara wana duka pale nyumbani kwao, na walivyomkuta mkewe, walivyomkosa mkewe na kumkuta mumewe, ndo akataka kuchukua hizo mali na mumewe akazuia, ikapelekea hayo yaliyotokea mpaka kupigwa na kitu kizito kichwani na kupoteza maisha. Sasa jeshi la polisi tayari linawashikilia vijana wanne. Kama unavyoelewa ni kwamba jeshi la polisi limefuata sheria na kwa kosa kama hili of course wamekamata hao vijana, wanashikiliwa na jeshi la polisi mpaka sasa hivi, na sheria inaendelea kufuata mkondo wake. Na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba bado sakata linaendelea, lakini sasa hivi zinaendelea sasa taratibu za mazishi kwa kutokana na hii issue ambayo imetokea, kutokana na kwamba tayari jeshi la polisi lilipata taarifa na pia vile vile mwili wa huyu kijana ulipelekwa katika hospitali ya Mlandizi na tayari wameshauachilia kwa ajili ya kufuata taratibu nyingine. Lakini katika msiba sasa wa huyu kijana ambaye ana umri wa miaka 40 anaitwa Juma Saidi Mfaume, ni kwamba mkewe amezungumza mengi mazito kutoka moyoni mwake. Ameelezea kisa ambacho kimepelekea haya yote kutokea, stori nzima ilikuwaje, na hapa nataka nikuelezee jinsi hali ilivyokuwa mpaka yote haya yakatokea.
Sheria ifuate mkondo wake, waadhibiwe.
Yeah. So mke wa kijana aliyepoteza uhai anaomba sheria ifuate mkondo wake na hawa waliohusika na hili tukio waadhibiwe. Lakini pia kwa upande wake yeye pia ameomba radhi kwa jamii na kila mtu ambaye ameguswa na tukio hili kutokana na kwamba yeye ndiye sababu ya haya yote kutokea, kwamba kutokana na kwamba alienda kuchukua mkopo bila kumtaarifu mumewe.
Ndo mwenye makosa. Nimemponza kijana wetu kupoteza maisha.
Pole sana. Pole Mungu, pole.
Yeah. So kiukweli ni jambo la simanzi sana, limeleta simanzi kwa watu wengi. Yeah. So mke wa mfanyabiashara na mkazi wa Mbagala Mlandizi wilayani Kibaha mkoani Pwani, Juma Saidi Mfaume mwenye umri wa miaka 40 aitwaye Khadija Ramadhani amewaomba walimwengu wamsamehe, akisema kuwa anajiona yeye ndiye mkosaji kwa kukopa shilingi 300,000 bila kumshirikisha mumewe na mwisho kupelekea kifo cha mumewe baada ya kudaiwa kupigwa na wafanyakazi wa kampuni aliyokopa ambao walifika nyumbani na kudai marejesho. Kwa mujibu wa mke wa kijana huyo ambaye anafahamika kwa jina la Hadija, alisikika akisema kwamba nilikopa 300,000 ya kwanza kwa kushirikiana na mume wangu, tukarudisha marejesho yakabaki matatu. Wakati wakaja wakaniambia kwamba umekaa muda mrefu, muda umepita, itabidi tukupe hela umalizie deni ili tuanze upya. Nikamwambia mume wangu, alisema kwamba nisichukue, wakaanza kunijazia watu, nikakubali mkopo mpya na kuanza kurejesha kimya kimya bila kumwambia mume wangu. Baadaye walimfuata mume wangu.
Akauliza, nikamwambia kwamba nimelipa deni na nyingine nimenunua smartphone na nikamwomba msamaha. Yaani kwamba alichukua deni and then baadaye wakachelewa kulipa, wakamwambia kwamba chukua mkopo mwingine, lipa deni na alafu then utaendelea kulipa huu mwingine mpya taratibu baada ya kuchukua mkopo kulipa deni la mkopo uliopita. Umeona bwana. Kwa hiyo huyu dada alikataa kwamba mumewe alinikataa, akakataa kwamba mume wake alimkataza, lakini wakamwambia wakataka kumjazia watu kwa mujibu wa hapa ilivyoandikwa, and then inasemekana kwamba akachukua huo mkopo na hela akalipa deni lililopita, and then hela nyingine sasa akanunulia smartphone. Sasa balaa lilikuja sasa katika kulipa hili deni la pili. Kwa hiyo hapo sasa ndipo timbwili lilipoanzia. Sasa basi, na baadaye akaja akamuomba, na akaja mume wake akamwomba msamaha mumewe. Sasa akaendelea hapa, alisikika pia akiendelea kusema kwamba mume wangu nikamwomba msamaha mume wangu kwamba amechukua deni lingine. Okay, alafu sasa akasema kwamba mume wangu akanielewa. Akasema kwamba nitakusaidia kulipa shilingi 100,000 kwenye deni. Rejesho la kila wiki lilikuwa ni shilingi 34,000, lakini nashangaa naambiwa kwamba wamekuja wamemshambulia na kumuua. Walisema kwamba wanataka dhamana. Mume wangu akabisha, maana sio yeye aliyenidhamini. Kwa sababu huyu dada alisema kwamba yeye mtu ambaye alimdhamini alikuwa ni mwanamke mwingine ambaye ni mdogo wake, na huyu mumewe alikataa issue ya kutoa dhamana ya hicho kitu ambacho kitu chochote kama dhamana kwa ajili ya hilo deni, kutokana na kwamba mkewe naye pia siku hiyo hakuwepo. Kwa hiyo skafu ilianzia hapo. Umeona? Kwa hiyo huyu dada akaendelea kusema kwamba anamuomba rais ambaye ni mwanamke mwenzie amsaidie ili sheria ifuate mkondo wake, waadhibiwe, maana huyu dada amesema kwamba maana mimi ndiye mwenye makosa, nimemponza kijana wa watu, amepoteza maisha, nisameeni walimwengu. So hivyo ndivyo issue ilivyo kwa mujibu wa maelezo ya huyu dada ambaye ndo mke wa huyu kijana ambaye amepoteza maisha. So jeshi la polisi mkoa wa Pwani limethibitisha kuwashikilia wafanyakazi wanne wa kampuni hiyo ya utoaji mikopo kwa tuhuma za mauaji ya Juma Saidi Mfaume mwenye umri wa miaka 40, ambapo walifika nyumbani kwa marehemu kwa lengo la kudai fedha za marejesho ya mkopo wa mkewe. Baada ya Juma kuwaeleza kuwa mkewe hayupo, walianza kuingia ndani kwa nguvu ili wachukue vitu kama dhamana, huku wakimshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia fimbo, na baadaye alianguka chini na kupoteza fahamu na baadaye akafariki dunia. Kaimu kamanda polisi mkoa wa Pwani Muhudwari Aramsuya ACP amezungumza na waandishi wa habari pia baada ya watuhumiwa hao kuona Juma amepoteza fahamu, walimbeba kwa kutumia gari lao ili wampeleke kituo cha afya Mlandizi, na alifariki akiwa anapatiwa matibabu kituoni hapo. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Tutakupa habari zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.